Yanga kaleta maombi yake, Simba,
Mashabiki walisubiria sana kuhusiana na mchezaji huyu. Lakini mwisho wa siku hatumuoni uwanjani, hatumuoni benchi, hatumuoni kuizungumziwa na Yanga. Ndio maana maswali yamekuwa mengi. Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Yuko Yanga? Yuko sehemu gani?
Aha. Swala ni kwamba Abdul Majid yupo.
E bwana, ni bahati iliyoje! Ni bahati pekee ambayo mi nimeipata ya kufika maeneo haya. Inawezekana unajiuliza niko maeneo gani? Hapa nipo kwa mzee Mangalo. Baba yake Majid Mangalo, utakuwa unafahamu ni mchezaji ambaye amecheza Biashara United, kacheza Fountain Gate, Singida, utakuwa unakumbuka kipindi hicho Big Stars, kulikuwepo na vitu kadha kwa kadha, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni Fountain Gate FC. Majidi Mangalo. Huyu ndio babake niko naye hapa. Kwa bahati nzuri tu nimefika tu hapa kuulizia ulizia kwa Mangalo ni wapi, basi nimebahatika kuonana na mzee. Mzee, heshima yako.
Asante sana, karibu sana.
Kwanza nashukuru sana kwa kunikubalia kuweza kuzungumza, maanake maswali ya wanaofuatilia mpira wa miguu ni mengi sana. Mpaka kubahatika kwamba bwana kwa Mangalo ni pale, bwana kaonana na mzee yule, na wewe umeruhusu niwashe kamera yangu niweze kuzungumza yeye, basi mimi nikushukuru sana.
Asante, karibu sana.
Asante mzee, tumekuja hapa kuna maswali mengi sana.
Ndio.
Mara baada ya ligi kumalizika kukaa na maswala ya usajili huku na kule huku na kule, lakini mwanao Abdulmajid Mangalo alikuwa ametajwa sana pale Kariakoo, kwa maana kwenye klabu ya Yanga. Tukasema tuje hapa tuulize, hatujamuona kwenye timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara, na tunajua ni bonge la kitasa na tunajua anastahili kucheza timu yoyote kutoka daraja ambayo yupo sasa hivi. Ilitamkwa sana kwamba itakiwa yupo Yanga. Sasa maswali yanakuja, Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anauliza, hakuna mtu hata ambaye amejaribu kujibu, lakini nikasema nitatafiti baba yake anapatikana au ndugu zake. Bahati nzuri nimekupata wewe, nimekuja hapa nyumbani niweze kuzungumza, pengine jitambulishe ili watu waweze kukufahamu, wasije akasema labda nimempata mtu ambaye sio mwenyewe.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Yahaya Isa Mangalo, ndio mzazi wa Abdul Majid Mangalo, na tuko hapa Buza, karibu sana Buza.
Buza kwa Lulenge.
Buza kwa Lulenge. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa mikono yote, na familia ndo mimi ndo mzazi.
Wewe ndo umezaa kitasa.
Sawa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio rahisi kuzaa vitasa kila sehemu.
Ndiyo.
Ni bahati kuzaa mshambuliaji kitasa na vitu kama hivyo. Tumeona uwezo wa kijana wako Mangalo. Tumeona jinsi ambavyo timu kubwa zilikuwa zinamhitaji na huku na kule. Kwa dirisha la usajili kubwa alitamkwa kwenda pale Jangwani.
Ndiyo.
Sasa tunajiuliza Mangalo yuko wapi? Yuko kambini? Upo naye hapa? Yuko kwake? Yuko timu gani? Yuko nje? Yuko sehemu gani? Ndio maana tumekuja hapa kwako mzee wangu.
Ah, sawa, asante sana. Mangalo yupo. Hizi timu ambazo zinazungumziwa kwa kweli kweli zinazungumzia timu zote kubwa, si moja tu, karibu timu zote ambazo zinacheza ligi kuu zote zinamzungumzia Mangalo, na timu zingine kutoka South Africa wapo ambao walikuwa wanaleta ofa zao, lakini mwenye mamlaka yote ni meneja wake.
Yaani kuna timu ambazo zilikuwa toka South Africa zilikuwa zinamwania.
Na mwania
Kipindi cha dirisha kubwa.
Ehe, dirisha kubwa lile. Lakini mwenye majibu na maswali yote ni meneja wake, ndo anawajibika na hilo swala.
Kwa hiyo sasa umesema yupo.
Yupo.
Yupo kwenye mpira au yupo hapa nyumbani au yupo kambini au yupo wapi kwenye timu gani?
Yupo kwenye mpira. Ah, hayupo kwenye timu yoyote, lakini baada ya kumaliza mkataba wake na Singida 14 Gate wale, lakini yupo.
Ah, mzee, hebu tuambie yupo sehemu gani? Manake watu wengi wanajua pengine yuko ndani ya klabu ya Yanga dakika hii, kwa sababu ndiko ambako kuhitajwa sana, licha ya kwamba kuna timu nyingi ambazo umezungumzia Kariakoo, pengine ni Simba, Azam, sijui Big Black Stars, Singida Black Stars, sijui wapi, umezungumzia timu zote hizi zilikuwa zina muinda.
Sawa kabisa.
Lakini labda utuambie sasa wewe timu gani ambayo ilikuwa zaidi ya timu nyingine?
Ah, yani hapa ni timu zote. Yanga kaleta maombi yake, Simba, Azam, Kagera, hawa Singida Fountain Gate nao wapo vile.
Fountain Gate Black Stars.
Vile Fountain Gate.
Eh.
Hata Singida Black Star.
Ah, Fountain Gate pale ambapo alikuwa ametokea.
Ah, eh.
Ah, okay.
Hao wote walikuwa wanamhitaji. Lakini sasa Kufanana na majukumu ambayo alikuwa nayo, meneja wake ndo anajua kwamba sasa atazungumzia lipi.
Kwa hiyo mzee Mangalo, kwa hiyo wewe hujajua kwamba status ya Mangalo iko kwenye timu gani mpaka aende kwa meneja. Wewe kama mzazi huwezi kusema pengine Yanga pengine washamsajili tayari au wanasubiria kitu gani kwa Yanga au kuna makubaliano gani na Yanga mpaka dakika hii, kwa sababu ndiko ambako kuitamkwa sana. Manake tuliona picha moja ambayo mpaka dakika ya mwisho tulikuwa, licha kwamba si waandishi habari tunajua hizo taarifa, mchezaji Gift Fred ambaye alikuwepo kama beki alivyoondolewa ni kwamba itakiwa Abdulmajid Mangalo ndo aingie kuchukua ile nafasi kutokana na uwezo wake, kaonekana yeye aweza akakidhi pale. Mashabiki walisubiria sana kuhusiana na mchezaji huyu. Lakini mwisho wa siku hatumuoni uwanjani, hatumuoni benchi, hatumuoni kuizungumziwa na Yanga. Ndio maana maswali yamekuwa mengi. Abdulmajid Mangalo yuko wapi? Yuko Yanga? Yuko sehemu gani?
Aha. Swala ni kwamba Abdul Majid yupo. Mangalo yupo, Mangalo yule yule. Hajaenda sehemu yoyote lakini yupo. Yanga wamekuja, wamekuwa na maswali yao ambao walikuwa wanaileta, tunasikia kwenye vyombo vya habari, lakini sasa msemaji mkuu ni meneja wake. Meneja ndo anajua huyu Mangalo akae wapi. Mpaka sio Yanga peke yake, tuzungumzie Yanga, hata Simba wenyewe wameleta ofa, Azam wenyewe wameleta ofa. Naona Kagera, naona na kuna timu ambazo zinatoka South walishawahi kuleta hizi hapa. Zingine ambazo ni za nje ya hapa Tanzania wamo. Lakini sasa meneja ndo anajua Nje ya Afrika.
nje ya Afrika. Ah, okay.
Naona meneja ndo anajua kwamba sasa huyu kama mchezaji ambaye anacheza mpira na mchezaji anakuwa na meneja wake. Mimi kama mzazi nashukuru kwanza kupata meneja. Naona wao ndo wanajua wazungumzie hapa anafanya nini, Mangalo anafanya nini, yuko wapi. Naona.
Lakini ni mzima wa afya kabisa.
Ah, ni mzima wa afya. Yupo.
Sasa unajua kwa sisi ambao tunapenda sana mpira tukiona watu ambao wanakaa kuzuia magoli yasiingie. Yaani kuna wakati mwingine tukiona mapungufu tunaona, "Ah, mbona fulani hatumuoni?" Yaani tunaanza kuona kwa sababu kuna maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, mfano Yanga pale kuna wachezaji watatu. Mabeki kuna Baka, kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wanajua Mwamnyeto juzi hapa alipata changamoto, akaenda kwao akabakia Mwamnyeto na Job. Maswali akawa mengi kwamba kama akiumia Baka au akiumia Dickson Job, nani atakuwa beki? Maswali yakaja, hoja zikaja, kila mmoja akasema hivi, yuko wapi Mangalo? Mangalo yuko wapi? Ndio maana tukaja hapa sasa kwamba hiyo nafasi ya beki ya Yanga ilikuwa inazungumzwa na Mangalo, lakini Mangalo hayupo kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo hajasaini popote mpaka dakika hii.
Mimi kwanza kama mwanamichezo, sio mzazi, ni mzazi wa wanamichezo. Ili swala la Yanga Simba kuja kumfuata Mangalo, mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Lakini kwa sababu ana majukumu yake ya kifamilia, akishakuwa yuko tayari meneja wake ataangalia aende wapi. Haya, akienda Yanga mimi niko sawa, akienda Simba niko sawa, akienda Azam mimi, kwa sababu mimi ni mwanamichezo. Mimi napenda mtu acheze. Na mpaka sasa hivi yeye yuko vizuri. Sababu kwa majukumu yake anamalizia, meneja yake anajua wameongea vipi kati ya Yanga na meneja, Simba na meneja, Azam na nani, timu zote ambazo wanaongea nazo.
Lakini mzee, si unaweza ukatuambia kama dili la Yanga na Mangalo kama alikufanikiwa, pia unaweza ukatuambia labda lilikwama au kulikuwa na changamoto hizi na hizi na hizi, kwani kuna ubaya?
Hapana. Nitakuwa nimekiuka yale maadili ya kazi ya watu kwa sababu Nitakuwa nimeingilia kazi ya meneja na nitakuwa atanitoa yani, la mimi ni mzee, nimeshakuwa mtu mkubwa na michezo naijua.
Umeingilia kazi ya meneja.
Siri ya michezo inajulikana, kwa sababu huwezi ukaongea kitu ambacho wewe kiko nje ya uwezo wako. Naona haya maswala ukishakuwa meneja, meneja ndo anajua kwamba Mangalo nimweke kati ya wapi, nizungumzie lipi.
Umeishia kuzungumza kama mzazi, lakini zungumza kama mzazi pia. Mangalo ungependa acheze, kwa sababu hapa kuna nchi umezitaja. Umeitaja Tanzania, vilabu vyake, umetaja Afrika Kusini kwamba kuna timu Afrika Kusini zilikuwa na mhitaji. Umetaja nchi gani nyingine?
Nchi za Ulaya.
Ulaya.
Nje ya Tanzania, Afrika.
Nje ya Tanzania. Zilikuwa zimeleta request.
Ehe.
Ungependa kacheze wapi?
Mimi kama mwanamichezo sehemu yoyote ambapo yeye meneja yake akikubaliana na ile timu basi sisi tuko wazi.
Unaona?
Unajua ninachokizungumza, mzee Mangalo, wewe ni mzazi.
Ndio.
Lakini kuna kitu natamani kwa mwanao ambacho kwa mtu mwingine hawezi kukuwa nacho. Pengine unaona kuna timu Ulaya zinacheza vizuri au wana mafanikio makubwa sana. Ah, mwanangu angefika Ulaya ningefurahi, angeenda hata kucheza South Africa ningefurahi. Ah, angecheza Yanga, angecheza Simba. Yaani kuna daraja la kila mmoja kuwa na matamanio. Kwa hapo alipo Mangalo ni daraja kubwa.
Sawa kabisa.
Ni daraja gani ambayo sasa hivi unatamani kufika? Kwa sababu timu zote za kawaida za Tanzania ameshacheza, maanake anaweza kucheza. Timu gani ambayo unatamani acheze sasa hivi?
Kwa mfano kama akienda South Africa, wale wenzetu wana kiwango cha juu na imani kiwango kitakuwa kiko juu, na kwa sababu nafasi yake ni ya ulinzi, atajiimarisha zaidi. Na tukirudi hata hapa Tanzania, hata kwa timu ya taifa atakuwa amemudu nafasi ile, kwa sababu ndio vizazi ambavyo vinakuja hivi. Kina Baka, kina nani hao wanakwenda, lakini baadaye nao watapokelewa na kina Mangalo. Unaona? Ndio kitu ambacho tunasema kwamba akienda nje anaweza kukuza kipaji chake, akienda Yanga anakuza kipaji chake, akienda Simba anakuza kipaji chake, hata Azam. Kwa sababu hao wote kuna wachezaji wa kimataifa wako pale, wanabadilishana kimawazo pale. Unaona? Sasa hili swala mimi kama mzazi, mimi ningependa sana, ningefurahia timu yoyote ambayo ataipenda yeye rohoni mwake. Ni amini na mimi niko sawa.
Sasa umeniambia tumtafute meneja. Umesema anaweza akazungumza meneja. Uwezi kutusaidia pia tukampata Mangalo mwenyewe kama iko chini ya uwezo wako, tukazungumza naye kama yuko Tanzania, yuko karibu popote pale, tukaweza kuzungumza naye, inawezekana?
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu umefanya juhudi zako, umetoka mbali, umekuja mpaka hapa, umeuliza mzee Mangalo ndo mimi, na ukimhitaji Mangalo yupo, unaweza kuongea naye ruhusa.
Kwa hiyo nirudi lini pengine ili kuweza kumpata Mangalo niweze kuzungumza naye, au unaweza kumpata kwa wakati huu?
Wakati huu unaweza kumpata. Kwa sababu wewe umepiga hodi, umeuliza hapa ndo kina Mangalo, nimejitokeza mimi, ndo mimi, na umeuliza Mangalo, Mangalo atapatikana.
Naam, huyu ni mzee Mangalo ambaye alikuwa anazungumza naye hapa. Kikubwa sana ni kumpata Mangalo niweze kuzungumza naye, lakini tumezungumza na mzee angalau vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kwa uchache kidogo. Angalau tumeweza kuvipata picha, lakini furaha yangu ni kufika hapa kukutana na babake Mangalo, kitu ambacho mara kwanza nilikuwa naona ni kigumu, lakini nashukuru nimeshafika, lakini bado amenipa tumaini lingine la kwenda kupiga story na Mangalo. Tunarudi tena hapa kwenda kumtazama Abdulmajid Mangalo kitasa kabisa, ambaye alishapita biashara, kapita kwa maana kapita Fountain Gate FC, Singida Big Stars pia kapita hapo. Mimi naitwa Lugano Izele, asante sana na endelea kuwa nasi, tutarudi tena baadaye. Tayari.